Mambo vipi, ni Machampali Media. Afu unajua kama kawaida huwa ni jukumu langu mimi kukupasha wewe, kukupatia habari, umbea, vidokezo na kila kitu ambacho huwa kinatokea haswa sana sana katika tasnia ya burudani. Sasa basi, mwishoni mwa wiki, as in weekend tu iliyopita, kulikuwa na gumzo sana mtaani na uvumi ya kwamba mchekeshaji na vile vile mtangazaji wa Milele FM ambaye ni Jalang'o, ilisemekana ya kwamba alikuwa amefunga pingu za maisha kisirisiri sana. Yaani ilisemekana ya kwamba wale watu ambao walialikwa ambao na wale ambao walihudhuria katika harusi hiyo ni watu wake close sana. Sasa basi watu wengi wakajitokeza wakampatia pongezi kwa sababu da, ile mtoto ni mzuri. Ndivyo wengi walivyosema, timu mafisi, timu wenye kujionea, na hata wanadada wengi pia bado walisema huyo dem ni mzuri. Lakini sasa wengi walikuwa hawamjui yule demu anaitwa nani ama yule mwanamke anaitwa nani, lakini ikajajulikana mwanamke mwenyewe anaitwa Amina Chao. Anatoka wapi? Eneo, yani ako na asili ya Kitaita. Sasa basi asili yake ama kabila lake ndio ilizua gumzo zaidi hata zaidi ya ile ndoa yenyewe, kwa sababu watu wengi ambao wanatoka kabila la Jalang'o ambao ni Wajaluo waliweza kucomplain sana, waliweza kulalamika, wakasema ya kwamba as in, si vizuri vile ambavyo watu wengi maarufu ama watu wengi ambao wako na uwezo ama watu wengi ambao wako katika level za juu katika hii nchi kutoka kabila la Wajaluo wamekuwa wakiwa katika kabila zingine. Sasa wakawa wana complain, but pia vile vile watu wengi walijitokeza wakasema kwamba Wataita ni watu wazuri, ni wanawake wazuri, wanajua kubembeleza, wanajua kudekeza mwanamume, yani wamebobea katika mapenzi kama vile vile zilivyo sifa za wanawake wengi wa kipwani, right? Sasa basi Jalang'o mwenyewe ilibidi Jumatatu hii ilibidi aulizwe aseme hivi ni kweli alikuwa ameoa ama sijui ilikuwa ni engagement, kwa sababu kuna vile ilikuwa haijaeleweka eleweka vizuri, na alikuwa na hili la kusema. Kitu cha kwanza kabisa aliangua kicheko kikubwa sana, lakini cha msingi alisema mimi sijaoa. Lakini itakuwaje hajaoa ama itakuwaje hajafunga ndoa eh?
Je, Jalas, ulioa wikendi?
Una mambo wewe.
Kweli.
Ilisha weekend.
Ndio. Okay, tumalizane.
Tumemaliza hii mambo na congratulations mingi.
All right.
Siku zote mimi niko na bibi mkweo.
Lakini ulikuwa umemficha mkweo, hata sura tujamuona. Kumbe una mtoto mrembo umemweka nyumbani, umetulia.
Mkweo huna. Hebu nikuulize wewe unajua nini mkweo?
Ndio. Hata watu walikuwa hawamjui jina.
Unajua watu wengi unajua huwa wananiuliza tu, umeoa hujaoa, umeoa hujaoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkweo, ile hata haikuwa harusi, haikuwa hata harusi ile, unanipata?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa tu ni kwenda tu kwa kina mama na kuwasalimia mashemeji wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasema nisiende peke yangu, niende na marafiki zangu wachache tu wa hapa na pale, kikundi nzito kikundi kilo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Kikundi kilo. Kikundi kilo.
Unajua inaitwa nini? Wewe unaijua?
Ndio.
Inaitwa A Few Good Men.
A few good men. Yes.
Wako pale ndani, wakaja na msafara tu pole pole tu, alafu kukalipuka mkweo.
Ndio. Ndio. Waungwana. Ndio. Ndio.
Sasa kukalipuka,
Ndio.
ikichomeka unawaji inachomeka, inaungua.
Inaungua bro. Tena kwa mpigo sana.
Lakini mama ni mama mungwana, huwa hana mambo mengi mtandaoni, unajua ametulia sana.
Kweli kabisa. Ni kweli. Ni mtu ametulia. Mtu anajiheshimu.
Sasa hata wengi walikuwa wanashangaa, na huyu ni nani, lini, wapi?
Ndio. Ndio.
Tumekuwa naye na muda, mama watoto wangu watu hawamjui.
Ndio. Ndio.
Unajua ikanishangaza kabisa.
Kweli kabisa.
Sasa unajua kuna watu wanaandika, wana guess tu story hapa na pale.
Ndio. Mimi niliona Jalas traditional wedding, Jalas sijui nini, wedding secret, Jalas, ay, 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 ay.
Unajua? Jamani, tulieni. Harusi.
Mabloggers hawajawahi kuchanganyikiwa kama hii weekend.
Kwa sababu wananiona Kisumu na MC, niko event na niko huku.
Kabisa. Wanasema sasa hii honeymoon vipi tena?
Honeymoon
Huyu ametoroka honeymoon amekwenda MC event.
MC ilikuwa ni safari tu kumsalimia tu mashemeji jamani.
Ndio.
Siku harusi itakapofika mtajulishwa na mtaalikwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukirudi pande zile za TZ, yani bongo, yani katika mziki wa Bongo Flava, wiki jana Mwanamuziki Harmonize aliweza kutrend sana. Hiyo ni baada ya yeye ku open up na kueleza zile condition ambazo zilikuwepo ambazo zilikuwa zinafaa yeye azitimize ndio aweze kutoka rasmi WCB na aweze kumiliki, kuwa na hatimiliki ya kazi zote ambazo amezifanya na hata lile jina lake. Well, moja ya vitu ambavyo aliweza kuvitaja ni kwamba aliambiwa alipe shilingi milioni 22, hiyo ni pesa ya Kenya, au milioni 500 ambao ni pesa ya Kitanzania. Okay? Na akasema kwamba ilimbidi auze takriban nyumba zake tatu ili aweze kulipa ile deni, ili aweze kujinasua katika hiyo contract yake na WCB. Sasa basi, watu wengi wamekuwa wakiamini ya kwamba hayuko vizuri na management ya WCB. Kwa hivyo basi kuna uhasama kati yake yeye na Diamond. Lakini sasa kikubwa zaidi ni kwamba katika birthday party ambayo ilikuwa hivi mwishoni mwa wiki ya Auntie Ezekiel, muigizaji maarufu sana kutoka nchini kule, Diamond alikuwepo pale kama kawaida, kwa sababu Auntie Ezekiel ni mke ama ni baby mama wa dansa wake Mose Iyobo ambaye ni dansa wa Diamond. Sasa basi katika ile party Diamond alionekana kujibamba sana, na kubwa zaidi ambacho kiliweza kudraw attention ni kwamba alikuwa ana sing along kwa nyimbo mpya ya Harmonize ya Uno. Patamu hapo. Kama kawaida, usikubali kukoswa, kupitwa na habari hizi na zingine nyingi ambazo huwa zinachipuka. So inakubidi ufanye vipi? Bonyeza kidude hicho cha subscribe, alafu kila time zitakapokuwa zinachipuka, si unajua wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata. Bye bye.